Tukasema tunakuomba mji huu uingie kwenye miji ya kimkakati, yani kwenye strategic city. Kwa heshima kubwa ulitukubalia ombi letu, tunakushukuru sana sana sana. Katika hilo mwaka huu zimekuja fedha zaidi ya bilioni 10 kwa ajili ya kujenga barabara ya lami kutoka Ichenjezya inakwenda hapo shule ya sekondari Ichenjezya, inakuja kutokea kwenye uwanja huu, inaunga hapa kwenye strategic city. Tunakushukuru sana kwa hilo. Katika mradi huo yapo mambo mawili makubwa ambayo nayo umeridhia fedha zitoke zaidi ya bilioni 3 moja na nyingine bilioni 3. Tuliomba stendi ya mkoa. Mkoa wa Songwe hauna stendi ya mkoa. Umeridhia, zimekuja kwenye strategic city zaidi ya bilioni 3.9 zimetengwa kwa ajili ya stendi ya mkoa hapa tulipo. Lakini kama hiyo haitoshi, umeridhia tena fedha zaidi ya bilioni 3 zitengwe kwa ajili ya kujenga soko la mazao la kimataifa kwenye eneo hili. Nani kama Mama Samia? Nani kama Mama Samia? Mheshimiwa mgombea wa Chama cha Mapinduzi, kama jimbo la Vwawa sisi hatuna deni, hatuna la kukudai. Tunasubiri ifike tarehe 29 mwezi Oktoba. Wananchi hawa watatiki, watatiki, tutatiki mpaka kura zitajaa na kumwagika. Songwe oye! Songwe oye! Mheshimiwa mgombea, yani nikiamua kuendelea kuongea ni mengi mno uliyoyafanya, lakini itoshe tu, nilikuwa naonyesha ushuhuda wa machache tu yale ambayo umeyafanya, lakini ni mengi sana ambayo umeyafanya. Sijazungumza kwenye elimu ambapo umetujengea shule mpya nyingi. Sasa hivi jimbo la Vwawa shule za kidato cha 5 zimekuwa 5, haijawahi kutokea. Ni wewe ndio uliyeweza. Kama hiyo haitoshi, kuna chuo cha watu wenye ulemavu kinajengwa juu hapa kwenye jimbo la Vwawa. Kama hiyo haitoshi, umetupa bilioni 4 kujenga shule ya kidato cha 5 ya wavulana ya mfano kwenye mikoa yote haya. Songwe oye! Mama Samia oye! Ndugu zangu wananchi wa mkoa wa Songwe, nikiamua kuongea nitapoteza muda, nitamaliza muda mwingi. Naomba tu itoshe kusema mama, tunakushukuru sana. Tunakushukuru kwa yote uliyotutendea. Sisi ndio maana tunasema hatuna namna nyingine. Sisi tarehe 29 kura za Songwe ni 99.9% tutazipata. Songwe oye! Asanteni sana na kushukuru sana. Karibuni sana Songwe.